Lakini kama utachukua, kuna muujiza wa kwako lazima utokee, kuna maajabu lazima yafanyike, na usifadhaike moyoni mwako. Let not your heart be troubled. Let not your heart be troubled. Yeye aliyekufikisha hapo ulipo atakutoa hapo ulipo kupeleka mahali pengine. You shall not die. Hata kama utakuwa katikati ya wafuga majini, katikati ya washahirizi, katikati ya wachawi na waganguzi, katikati ya wanajimu na wasihiri, katikati ya wasoma nyota na watazama maini, hakuna kitu wataweza kwenye maisha yako. Nasema pokea roho ya imani sasa hivi. Roho ya imani ikamate maisha yako. Roho ya imani ikuvae, uanze kuona all things are possible. Kwa jina la Yesu, roho ya imani ishikamane na wewe na ukaona matokeo kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo. Do not be afraid, just believe. You shall see the glory. No witch, no sorceries, no witchcraft, no devils, no demons, no weapons which formed against your life. Hakuna yeyote atakayekuweza. Watakujaribu tu kwa sababu wamejaribu, lakini hakuna yeyote atakayeondosha unywele wako. Hakuna unywele utakaoanguka. Hakuna unywele utakaoanguka chini. Utapitia hayo unapitia kwa sababu kuna sehemu unaenda, lakini hautaanguka. You shall testify the goodness of your Father. Mbele yako hapo kuna neema, wewe mwenyewe utaona. Hapo mbele utaona. Baada ya haya maji machungu, mbele yako utaona kinachofanyika. Mbele yako utashuhudia. Mbele ya mume wako hapo ataona mambo. Mbele ya hapo kuna jambo litatokea. Kwa jina la Yesu. Ili roho ya imani iambatane na wewe from now. Japopita katika bonde la uvuli wa mauti, moyo wako usiogope.